Naam, karibu tuingie kwenye busati letu la Kiswahili Longalonga tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo ada kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Utunge sentensi ukitumia neno nyunyu.
Manyunyu ilikuwa mingi sana, mvua ikanyesha.
Ninyunyuzia maji.
Alinyunyuzia maji.
Nimenyunyuzia mimea maji.
Sasa nyunyu ni nini?
Neno nyunyu hiyo ni ngumu, sio rahisi.
Tumia huyo msichana ndiye atakwambia hiyo.
Niliumwa na nyunyu.
Nyunyu nyunyuki.
Kuna manyunyu ya mvua huku.
Manyunyu ya mvua.
Kuna manyunyu ya mvua yanaanguka sasa hivi.
Sijui hiyo.
Huku Athi River kuna manyunyu.
Nimechapwa na unyunyu wa mvua leo asubuhi.
Msimu huu wa manyunyu watu hufanya nyungu nyungu wengi sana.
Mvua mingi ya manyunyu ilinyesha.
Naam, bila shaka nyunyu. Nyunyu. No. Kuna wengi walikuwa wanatumia manyunyu na sidhani kama wamekosea.
Hawajakosea. Manyunyu ndio mkusanyiko wa yale matone matone. Kwa hivyo wanaposema nyunyu ni tone moja la mvua. Yakiwa mengi ndio yanaita manyunyu. Au kwa mfumo mwingine pia ndio hayo yanayoitwa rasha rasha ama mawaga. Mvua kabla haijaanza kubwa utasikia kwamba imeanza matone matone kidogo, kamoja kango mengi mengi, alafu mvua sasa.
Na hiyo rasha rasha Bakari anayosema kujirashia, kujirushia kwa mchirizi.
Kwa hivyo manyunyu ndio mvua ndogo.
Manyunyu ndio mvua ndogo. Ni ile mvua inayoalika mvua kubwa. Kawaida mvua haiwezi kuanza tu vup. Inaanza kidogo alafu sa labda pengine labda kwa kina Mnene, maanake tunasikia wakati mwingine pia panaisha mvua ya barafu.
Sasa ile mvua ya fujo ambayo ndio kama tunaiona hivi sasa dakika 10 lakini inakuja kwa fujo.
Kuna mvua inayoonyesha kiasi kwamba haipusi na wakati mwingine inakuja na barafu, na ndio watu wanasema sio, unajua mtu asikie kama anasema mgaragazo, mkaragazo. Ni mvua ambayo kama uko barabarani huoni mbele, hata wajaribu kupanguza uso hujipanguzi, na ndio mvua inaonyesha kule kwetu maeneo ya Athi River na Mwea kule Kirinyaga, kule ambapo unasikia sasa huko ndio mkaragazo.
Mkaragazo. Mgaragazo ni pale mahali unashikwa bila kujitarajia na unaweza kutikiswa sana. Hapo ni kugaragazwa.
Ama ukaanguka ukagaragara.
Au mkafungwa kama vile Arsenal wanafunga watu.
Lazima tu ungeingiza hiyo hapa. Hubari ni kitu gani?
Wingu ambalo la mvua linalotazamiwa kwamba hili litaangusha mvua kali, ambayo Kiingereza wanaita nimbus cloud. Kwa hivyo hilo wingu la nimbus ndilo linaloitwa wingu la gubari. Ndio.
Aha. Na guruguru?
Sauti ambayo inatoka, unajua radi, lightning. Pa! Alafu kisha kuna kuja mungurumo wa ajabu. Hiyo sauti ni tanakali ya sauti, unasikia guru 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 guru. Yaani wakati mwingine unadhani nyumba ya poromoka. Hiyo guru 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 ndio sauti ya mngurumo wa
na mchanganyiko na radi.
Na radi.
Kwa nini yani Waswahili mlikosa neno?
Ni kwamba zipo mbinu mbalimbali za uundaji wa istilahi. Na miongoni mwa mbinu hizo ni sauti. Kama vile crisps inaitwa kaukau. Kwa sababu ukiziweka mdomoni ukitafuna zinalia kau kau.
Hata mtoto wa paka mbona akaitwa kinyau?
Haya, lakini pia kuna hili neno kwa haraka, mvua ambayo inakuja na upepo. Ambayo itaingia kwa nyumba ukiwa umekaa barazani, mvua hiyo inakupiga.
Hiyo mvua inaitwa mpepea. Mara nyingi ni mvua inaitwa mvua ya upepo. Maanake ukiwa ndani ya nyumba maji unakuta yanaingia kwenye dirisha, yanatafuta upenu mahali popote kwenye nyumba, yanaingia ndani, unakutana nayo huko. Kwa hivyo mvua inayoingia ndani inaitwa mpepea.
Hebu sasa.